Haikuji bana. Bao ndio hii. Wewe ambao umesubiria bao. Kwanza tungependa sana mpenzi msikilizaji, simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 456146 kupitia mitandao yote ya kurusha chapaa jamani, ya kurusha pesa money. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kwenda kupokea bao letu la asubuhi, ambapo hivi leo ninakuletea bao la asubuhi ambapo mambo 7 makubwa yanayoweza kuua kipaji chako. There are areas ambao namna hiyo usipokuwa makini sana yatamaliza, yatanyonga kipaji chako, yatakudidimiza. Kitu cha kwanza, kipaji sio kwa ajili yako, bali kipaji ni kwa ajili ya wengine. Kipaji ni kwa ajili ya wengine. Kitu cha pili, kuacha kukinoa kipaji chako. Wakati ambapo unaacha kukinoa kipaji chako ya. Kitu cha tatu, tabia zinazofukuza watu. Tabia zinazofukuza watu ya, ukiwa nazo utakosa nafasi. Kitu cha nne, kukosa mlezi. Wewe kama huna mentor, hauna mtu ambaye you look up to, inakuwa ni vigumu sana. Kitu cha tano ni kwamba marafiki wabaya. When you are in the bad, bad company corrupts good moral. Wakati ambapo kuna na watu ambao sio stahiki ya, hao watu wataua kipaji chako ya. Kitu cha sita, kuwekeza kwenye mfumo wa maisha kuliko vipaji vyako mwenyewe. Kuna watu wamewekeza kwenye mfumo wa maisha sana, wamesahau kwamba kuna vipaji ambao Mungu aliwapatia ambavyo inafaa waweze kuwekeza ndani na alafu baadaye waone matokeo. Kitu cha saba ni kushindwa kubadilisha kipaji chako kuwa biashara. Wakati ambapo una kipaji unakataa kukibadilisha kuwa biashara, hapo basi umenoa. Ndio vitu ambavyo huwa vinafanya watu wa move. Katika siku ya leo kwenye bao la asubuhi, wacha nikazungumzie jambo la sita ambalo ni hili: kuwekeza kwenye mfumo wa maisha kuliko vipaji vyako mwenyewe. Kuwekeza kwenye mfumo wa maisha. Watu wengi wanapoanza kupata umaarufu kwa sababu ya kipaji, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, ambapo unaweza kubaliana na hoja ya kwamba mabadiliko hayo hupelekea kubadilisha kiwango cha maisha, mfano aina ya mavazi, usafiri na maeneo unakokwenda na hata mahali ambapo unaishi. Yani unapata unataka kukaa kama bosi, unataka kukaa kama mkuu wa taasisi, wakati ambapo wewe ni mwajiriwa tena kibarua. Ya, nilikatolea mfano siku ya Ijumaa, unapata kwamba siku moja tajiri akaja akaona kwenye parking kuna magari, akashangaa, kwani kuna sherehe na hapa kuna kongamano na sikuarifiwa. Bawabu akamweleza kwamba mkubwa, unalipa watu vizuri hapa. Naona watu walikuja wakitembea tu mguu, wakitembea kwa mguu, lakini sasa hivi waaji na miguu, wanakuja na miguu minne. Ya? Akaangalia akashangaa, na magari yale yanafanana kama gari la kwake, na mengine yanashinda tena ule uwezo wake, ile gari ambalo akashangaa. Yani vitu vinatokea, lakini mfumo wako wa maisha hautakiwi uongezeke kwa kasi sana kuliko kipato chako, kwa sababu kumbuka, kinachowavutia watu kwako sio muonekano wako tu, bali kitu cha kwanza kinachowavutia watu kwako ni kipaji chako. Hicho kipaji kipalilie vizuri sana. Wekeza ndani ya vitu ambavyo Mungu alideposit ndani yako. Wekeza ndani. Ya, wekeza ndani. Pata watu ambao ni madestiny connector, watakushika mkono. Ya, kuna watu ambao hawezi kupatia pesa completely na watakupatia ushauri wa kuweza kufanya mambo, watakushika mkono kukuelekeza, kwa sababu wameitwa tu kwa sababu ya ile kusudi. Usipokuwa makini sana, unaweza kosa kuwaagiza kile ambacho unastahili kuweza kuwaagiza, na wataondoka pasipo wewe kupata chochote. Ya, kuwa makini sana unapokutana na watu. Wengine wameletwa sio kwa sababu ya kuweza kupatia hela, wameletwa kwa sababu ya kukuunganisha tu na hatima yako, alafu ndio kazi yao ikiisha basi wanaondoka. Na hiyo ndio bao la asubuhi.